Salimu wote kwa jina la Yesu Kristo. Habari zenu? Haleluya. Karibuni katika Diet of the Word Church. Mungu akubariki kwa ajili ya kupelekana na sisi. Umefanya hii ujumbe usikizane, watu walio diaspora Amerika, watu wote walio Afrika, wote walio Kenya na wote ambaye ni washirika wetu. Tutaomba Mungu akubariki ukienda kusikiliza hii ujumbe ambaye inaitwa Mungu nisaidie nisitapikwe na anga na mazingira. God help me that I'm not going to be vomited by nature and environment. Shida ni mzuri. Nataka kudescribe hapa kidogo. Maisha ni kama hii chakula. Nao ukikula, umekula juu ya afya. Umekula, umesikia utamu. Lakini chakula sikiwa kwa tumbo, unakulaga ndio sikusaidie afya. Kuna watu wakikula chakula wanatapika. How many people wanatumia energy nyingi ya kusaidia wengi, lakini inawatapika? How many people wanakula lakini life inawaformate? Leo ninakuja mwezi wa 11 na habari. Mungu asuilie Kenya isikuformate. America, Europe, biashara yako unaweka stock all the time. Wakati umestock, umeweka pa, umejenga nyumba kama hii, mjengo unakutapika. Hauwezi kaa hapa juu ya kupigwa, watu wanakutandika, lakini you report all your energy, energy ya kupika, energy ya kukula, because when you're eating you use a lot of energy rather than digestion. Digestion haitumiagi energy nyingi, lakini cooking, serving, eating, jaw, cracking jaw, concentration, yote inatumia energy nyingi. Then zinapofika kwa tumbo unatapika. Kuna matapiko mara mbili. Mungu aweza sababisha utapike. Ukienda kinyume na Mungu, Mungu atafanya ufanye chochote unataka. Aya, waweza dhania uko na Mungu. Kama umtambui Mungu utafanya kila kitu. Uone unaenda shambani, unaenda nini? Lakini Mungu atakuachilia. Anajua pale ameinvest atatapika. So ni vizuri kwenda na Mungu. In the book of Leviticus 20. Lakini sana ninataka tuanze na tusome mambo ya Lawi 20 mistari ya 22, then tusome Revelation 3. Hiyo ni vile Mungu aweza kukutapika.
Amen.
Alafu
Ni Mambo ya Walawi mlango wa 20 mstari wa 22 wasema, basi zishikeni amri zangu zote na hukumu zangu zote na kuzifanya, ili kwamba hiyo nchi ambayo nawapeleka ninyi kukaa isiwatapike.
God bless you. Ati nanyi nitawatoa nchi hii ya shida, na hiyo nchi nitakayowatoa nitawapeleka nchi ingine, lakini in condition, every blessing has condition. Lakini nikiwapeleka katika hiyo nchi, chungeni. Hebu ambia jirani yako uchunge.
Uchunge unapoinuliwa, kunaye amri ya kuchunga.
Unapoinuliwa, kunaye amri ya kuchunga. Amen.
Amen.
Mchunge nchi hiyo nimewapeleka. Umepewa gari, chunga maringo. Umechunga gari, umebarikiwa na watoto, chunga. Umeinuliwa mahali, chunga. Na akawaambia hivi ya kwamba mtakayeenda huko mchunge amri zangu. Vile mlikuwa humble, vile mlikuwa mnanisikiliza, vile mlikuwa mnanitii, vile mlikuwa mnanipenda, still muwe mkinipenda. Why? Juu ya hiyo nchi nitawapeleka isiwatapike. Ambia jirani yako, waweza pelekwa mahali,
Waweza pelekwa mahali, waweza barikiwa,
waweza barikiwa, utapikwe na hiyo mazingira.
utapikwe na hiyo mazingira.
God bless you.
Amen.
God bless you.
Amen.
God bless you.
Amina.
Wewe unaniona ukiwa diaspora, ulienda huko mateso ikakupata, nao uko hapa. Wewe ambaye umeoa, uliachilia amri za Mungu na ndipo condition imekataa. Labda unasema hii tangu mimi niolewe, tangu nibarikiwe, tangu nipate hii ploti, tangu niinuliwe, ndio kumekuwa na shida. Hapana, kuna kitu moja Eneo na anga imeanza kukutapika. Vile nimebarikiwa, sifai kuwa na shida. Hata kama niko na mzigo, ninafaa niwe strong. Vile ninainuliwa, vile mko wengi, vile mnapanuka, ninafaa niwe strong. Strong day by strong. Vile umezaa watoto, unafaa uwe strong. Vile unaendelea, unafaa uwe strong kama unaobey. Juu Bible inasema condition number 1, unapobarikiwa, chunga hiyo baraka isikutapike. Chunga hiyo chakula unakula isikutapike. Halo? Hebu tuangalie vile inatapika. Leviticus 18:25.
Mambo ya Walawi mlango wa 18 mstari wa 25 wasema, na hiyo nchi imekuwa najisi.
Hebu sikiliza, na hiyo tuanzie 24.
Amen. 24 yasema, msijitie unajisi katika mambo hayo hata mojawapo, kwa maana hizo taifa nitakazozitoa mbele zenu zimekuwa najisi kwa mambo hayo yote.
Msijitie unajisi. God bless you. Who is that person mna relate? Okay, hebu nimuulize, sifuji kanisa, lakini huyu partner prayer wako. Huyu mtu unaamini unampatia vitu zote na hujui historia yake ya kuokoka, umempata kwa diet. Unajua story zake. Mungu akitaka kumaliza biashara yako ni nini anafanyaga? Hata maliza hivyo. Mungu akitaka kumaliza ndoa yako, angalia, analetaga marafiki wabaya mpaka watu wanakosa. Gai, mnasemaga je? Mtu ambaye hawezi rehabilitate. Haya, ukitaka kuona kama unaisha, angalia, hesabu marafiki wako ni wa nani. Hebu angalia kwa ndoa yako. Watu wale wako laini yako ya ndoa. Kama ni watu wanakuambia vumilia bibi yako, vumilia bibi yako, vumilia bwana yako, wacha kutusi huyu mtoto. Lakini kwenda, hata mimi niliachana na mtoto wangu. Ansi akule raha, akikula atakuja. Uangalie kama ni huo. Wachana na bwana. Hata mimi sinaonana nakaa peke yangu. Na siko kinyume ya single mothers and single ladies. Ukiona mwanaume, hebu nikwambie, juu lazima ushie. Ukija na madhe, ndirakwira niĩ madhe. Vile tumesuguana na mama hii juzi, akwambia hata kwambia mtoto wangu, si ulioa? Eh? Tulia bibi, labda ako na kitu fulani. Unasikia unaenda kwa mama, unaenda kwa mzee, anakwambia mimi ndio nilimwacha Gishagi akuwe na adabu. Ukiona maisha yako hakuna mtu wa kukurudisha, nchi inakutapika. 22 tusome uone vile Mungu anatapikaga mtu. Revelation 3:16 please. Revelation 3:16.
Amen.
Ndio tukuja sasa kwa watu.
Ufunuo wa Yohana mlango wa 3 mstari wa 16 wasema, basi kwa sababu una uvuguvugu,
Hebu sikiliza, kwa sababu una uvuguvugu,
wala hu baridi wala hu moto,
wala hu baridi wala hu moto.
nitakutapika utoke katika kinywa changu.
God bless you. Huyo ni nani anaongea? Mwathani ni ataika na mundu. Mungu anaweza kukutapika. Unapata maneno yale unaongea haina ugu, haina mambo. Unapataga your empty word. Anasema wewe leo uko mrembo, kesho unaongea kinyume ya Mungu. Jana ulikuwa unaongea Mungu amenisaidia, amenitetea, amekuwa mwema, amekuwa mwaminifu. Kesho unasema hata sijuagi Mungu anatembelea watu wengine. Mungu ameniachilia. Mungu anatapikaga watu kama hao. Hakuna siku utaongea maneno yake akisikiza. Waweza kuwa wewe uko na imani kubwa, lakini watu katika kitabu ya Leviticus waweza sababisha wakitapikwa na wewe utapike. Wacha kuongea kwa watu ambaye hujui. Yaweza kuwa ni mazingira, ni shamba ambaye limelaaniwa. Na wewe waweza kuwa wao ndio their best friend, hao ndio consultant, hao ndio unaulizaga na nini rũrĩrĩ rume. Ni jamii imelaaniwa ambaye hawezi siku moja iongee mambo ya Mungu. Kuna watu wamewekwa hawataona mazuri ya Mungu, wanaonaga mazuri ya Mungu wakishibisha tumbo zao. Bible inasema ya kwamba chunga, ate chunga juu hauko moto na uko baridi, nitakutoa kwa mdomo wangu na nitakutapika.
Chunga.
Rĩu Ngai angĩgũtahĩka we ukitapikwa na Mungu ujue utaenda ukinuka, utakaa na matapiko, utakaa kama kitu ingine. So ninaomba siku ya leo, may God help you today.
Even the people that you are dating with, even the people that you are relating with, even the people that you are fellowship with. Let ask, please try to jua. Jaribu kufuatilia alitoka wapi na ako aje na kwake ni aje, ndio ujue kama ni ile taifa ambaye Mungu ameitapika. So Bwana akawabariki na akawasaidia. Naombea kila mmoja yuko hapa, tafadhalini. Turudie Bwana asitupapike. Hata kama tunakuja kanisa tunajaa hivi, hata kama tunakuja ibada, tukubali tukumuogopa Mungu na kila mmoja ainue imani yake katika jina la Yesu Kristo. Ukiinua hiyo mambo utasikia ya kwamba Jonah, Bible inasema and God commanded the fish to vomit the Jonah. Nao hapa ndio Jonah mbili, hiyo ndio ninafunga naye. Kama kuna watu wamekuweka kwa tumbo zao, kama kuna watu wamekuaccommodate, God will tell the fish to vomit you. Kama kuna shida, kama kunaye problem imekuweka kwa tumbo yake, angĩkorwo kwĩna thĩna ũkũmeretie, Mungu anaiambiaga toka. Kama uko kwa tumbo ya madeni, Mungu ana uwezo wa kuambia fish get out. Kama uko kwa tumbo ya magonjwa, hapo ndipo na saa hizo huyo mtu, unajua Jona walikuwa na ushirikiano mwema wa Mungu. Ama tusome.
Jona 2 mstari wa 10 wasema hivi: Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Jona pwani.
God bless you. Imagine. Already ameanza digestion system. Oh. Sasa ni watu wale wamekushika nyota zako. Watu wale wameshika destiny yako. Watu wote wameshika wanakaa kama whale. Whale atasimamia nature, mazingira. Whale ana survive in the sea. So it is the nature. Ama? So the whale represent the nature. Are we together? Kuna mtu yuko hapa, unless God change the nature, hauwezi endelea. Yuko in the, Bible inasema inside the, ukisoma moja inasema Jonah alikuwa anaombea kwa tumbo na Mungu anasikia. Kwa hivyo hakuwa amekufa. So fish mean it is the nature. Kwa hivyo waweza kuwa unaomba ati naye Yona akaomba ndani ya tumbo.
Amen.
Hebu sikilizeni, naye Jona, hebu sikilizeni kama Jona akaomba kwa ndani ya tumbo. Kwa hivyo waweza kwa mnyama, si utakuwa umeanza hauwezi omba. Kwa hivyo huko alikuwa na freedom. Rabashikiri baba baba hayana. Kwa hivyo mwaweza kuwa nature ya kuomba lakini hampewi. Matthew 7:7 inasema ombeni mtapewa. Lakini mwaweza kuwa katika nature ya Matthew 18:19 ya kwamba chochote mtafuka, wewe ni kuombaga unaombaga. When the death is haunting you, when problem is haunting you, you cannot get the power to pray. Sasa tunaona hapa ni kifo kinatafuta Jona. Kwa hivyo hana neema ya kuomba. Kuna watu wawili wako na nishabiri. Na ndipo nimekuelezea ya kwamba Ngai ndagĩtĩkĩre itũra rĩtwĩtĩkĩre.